Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kuna huyu mwanadada ambaye aliuliza nitafanya vipi ndio niweze kukeep my man. Ni mambo gani ambayo ninaweza fanya ndio niweze kufurahisha mwanaume wangu, niweze kumkeep, yani asiweze kutoka nje. Jambo la kwanza ambalo unafaa utambue wewe kama mwanadada, kuna mambo ambayo unaweza kuwa unafanya ambayo yanamuudhi mtu wako bila ya wewe kutambua, na yule mwanaume wako pia atakosa kukuambia, sababu labda wewe ni mtu wa kukasirika virahisi virahisi. Sijui kama unanipata. Na hiyo inaleta tafash, inaleta lack of communication, itafanya huyu mwanaume anashindwa kukuambia, na wewe mwanadada unashindwa kujua shida iko wapi. Sasa communication yenu kutakuwa na misunderstandings, kunakuwa na disconnection in between the two of you. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Rule number one kwa relationship, rule number one kwa marriage, either for man or for woman, but especially for women. Ukiwa uko katika ndoa, submission is rule number one. Rule number two is respect. If you respect your man, if you respect your man, your boyfriend, show him the respect he deserves. Chances are very high wewe uweke huyo mwanaume, because all what men want in a relationship, all what men need in marriage is peaceful relationship, peaceful marriage. Kama wewe ni mwanamke wa mdomo juu mdomo chini, you are running your mouth like nonsense, chances are very high utapoteza huyo mwanaume. Alafu wewe ndio ule wa kwanza, hao wanaume wanataka aje? Nimefanyia mwanaume everything. Umemfanyia everything? Are you sure? Are you sure umemfanyia everything na amekuacha? Ama umefanya everything ukasahau kukua hiyo everything ambayo unafanya ni kurun mdomo ambayo una run. Kama you are toxic, you are a toxic wife, you are a toxic girlfriend, ni ngumu sana uweze kukeep huyo mwanaume. Kama wewe ni mwanamke ambaye vita, madharau, kisirani kila wakati, ingawaje pia wanaume saa zingine inafaa uangalie ni nini ambacho kinaweza kuwa kinasababisha huyu mwanamke kukuwa na kisirani, kukuwa na sarakasi, kukuwa na vita. Lakini we kama mwanamke, sababu hii ya leo ninazungumzia we mwanamke, ni nini ambayo unaweza fanya uweze kumkeep huyu mwanamke, huyu mwanaume? Stop running your mouth. Wakati unaanza kumdeny bwana yako sex, kitambo kabla uingie kwa relationship ama kabla uingie kwa marriage, ulikuwa uko mtu creative sana, ulikuwa mtu ambaye unamfanya huyu mwanamke huyu mwanaume mpaka anachanganyikiwa, anakaa kana kwamba ile mapenzi ambayo anapata kutoka kwako hajawahi pata kwingine, akastick na wewe, na maybe hiyo ndio ilisababisha aka make decision ya kukuoa ama ya kukaa na wewe kama mke wake, kama mume na mke. Lakini kwa sababu wanawake wengi huwa mnaingia katika ndoa, mnaingia katika relationship, then you become too comfortable forgetting that huyu mwanaume anahitaji yale mapenzi ambayo mlianza nayo, anahitaji kuwa good taken care of. Then boom, ushaanza madharau, majivuno, matusi. You are no longer good in bed, you are no longer creative.
Hakuna style ambayo sasa unacheza nayo, anakuambia situcheze hii style. Umeanza kujuana ama umeanza kuokota styles huko nje ukiniletea hapa. Oh, nimechoka. Oh, nini? Alafu sasa wewe kama mwanadada pia nunu yako hauiweki ikiwa safi, nunu yako wewe unaiwacha tu hivyo hivyo, imekuwa sasa hata ni pana, huifanyi juhudi lolote lile ya kuweza kurudisha hii nunu yako iweze kumaintain ile muscles zake, ibaki kubana vile alikutana na wewe. Wewe ni mchafu, nunu ndio hiyo, unaosha na sabuni, unaosha kwa maji moto, nunu inakuwa ime lose ile grip. Haya ni mambo ambayo unaweza fanya kumkeep bwana yako. Mtolee styles zingine tofauti tofauti, mchanganye, kuwa romantic. Akikuja kwa nyumba jioni kutoka kazini amechoka, mkaribishe kama mtu ambaye ni bwana yako. Ukitaka kumuongelesha mambo ambayo unahisi yanakusumbua, tafuta muda mzuri, kaa chini na yeye, mwambie mume wangu, hapa nimeona kuko hivi, hapa nimeona kuko hivi, tunaweza fanya aje ndiposa tuweze kurekebisha. Na pia uache kusikiza maneno ya watu kule nje, ati nimeona bwana yako akiwa ako na mtu fulani, ati nimeona bwana yako akiwa anafanya kitu fulani. My sister, hao wako kule nje, hawako ndani ya ndoa. Ile siku watafika ndani ya ndoa, ama hata wengine walikuwa ndani wakatoka, sasa wanatafuta wafasi. Sasa wanaona hii yako, kwa vile umejaribu kuvumilia, umejaribu kuijenga, kwa sababu wewe kama mwanamke ndiye ambaye utaweza kujenga boma yako. Wewe ndiye uko na uwezo wa kusimamisha ile boma. Lakini kwa sababu ya kusikiza watu huku nje, unasikiza watu huku nje, utapoteza marriage yako just because of petty issues. Kuna ule mwanamke anaingia kwa ndoa, sasa ameshafika pale, anaanza kujisikia kukua sasa yeye ndio kichwa cha boma, kichwa cha nyumba. Kuna ule mwanamke ambaye ana earn more than her husband or his husband, whichever the language you like to use. Sasa pale mwanamke anaanza kumdharau mwanaume kwa sababu ya ile ama kile kipato chake ambacho kiko juu ya yule mwanaume. Na mwanaume naye akianza kuona vitu kama hizo anakuwa threatened. And the moment mwanaume anakuwa threatened, that's how you will lose your man. That's how utapoteza mwanaume wako ama utapoteza bwana yako ama boyfriend wako. Hivyo hivyo, just because you never gave him the assurity kuwa you will not make him feel threatened by your job or by your salary or with your salary. Wewe ni mwanamke umeingia kwa ndoa, lakini sasa unaanza kubehave kama single mother ama single woman. When you say I do, you should be ready for the responsibilities. Ukiingia katika relationship, jua kuwa katika relationship kuna challenges, na ukitaka kumweka huyu mwanaume, number one, wacha kunyimana kuma. Number two, wacha kutumia kuma kama bargaining chip. Number three, kuwa mtu mromantic. Number four, wacha kurun your mouth like, yani ni kama tap imefunguliwa sasa ni kurun. Number six, show him respect. Be a submissive woman. No matter what people say outside here, you will not see them kukusaidia kutengeneza boma. Ni wewe mwenyewe utatengeneza boma lako, na ni wewe mwenyewe utajijengea heshima yako pale nje. Unless you have an abusive woman, an abusive man, that is another story. But if this man respects you, if this man shows you love, if this man, apart from his stories za kucheat, cheating is just there.
And what will lead to this man cheating? Alikuwa ako loyal, alikuwa anakupenda, alikuwa anakushow love, respect, but sasa wewe kama mwanamke ulichukua ile respect yake to your advantage, ukaigeuza kuanza kukua madharau. Anakuonesha respect, uona mdharau. Anajaribu vile anaweza, lakini sasa wewe hau appreciate. The moment anaona vitu kama hizo anakuwa threatened, na akikuwa threatened atatafuta yule mtu ambaye atamuappreciate vile alivyo, ata appreciate yale ambayo analeta pale kwa meza. Since wewe ambaye umepata hiyo opportunity pale kwa nyumba hauoneshi hiyo appreciation, ku appreciate mambo ile kidogo kidogo ambayo bwana yako anakuletea ama anakuonyesha, ni njia moja ya kuweza kumturn on, ni njia moja ya kuweza kumfanya mwanaume wako akupende zaidi, akuwe mahali penye yuko anajua, hey, hata nikiwa na hawa mpango za kando ni pesa wanataka tu, lakini my wife ana appreciate hata kama sina, anani appreciate vile niko. That is a way ya kuweza kukeep your man. Those are ways of how to keep your man, how to make your man love you more. Don't you ever think that kwa kushinda umempatia kuuma siku zote, umempanulia, umefanya nini, itaweza kumkeep? Ndio, inaweza. Ita depend how creative you are, and adding more on top of that, you need to do other things like respect, being submissive, stop running your mouth, appreciating the little that you are getting or you are receiving. That is how you are going to keep that man mwenye unatamani asikutoke. Just because unamshow love, you feel him. Everything you are doing with him, you are enjoying, as long as it's positive. Thanks for watching and see you in my next video.